Biashara United ni timu yenye wachezaji wazuri, ni timu yenye mipango mizuri, ni timu ambayo uongozi wake uko imara, lakini hata maamuzi yake ni sahihi. Ni sahihi kwa maana ya kwamba kuto kuwepo kwa walimu wawili, kwa maana mwalimu mkuu na mwalimu msaidizi, hakuwezi kuifanya Biashara United ishuke wala morali yake ishuke. Mipango ya Biashara United ni dhahiri, tunayo malengo na makusudi, na ndio maana tumeweza kufanya katika sura mlioiona, na kila mtu aliyeona hii mechi hajaona kwamba kama kulikuwa kuna kocha au kocha msaidizi, lakini ameona vijana wakipambana kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini bahati haikuwa yetu, tumekosa nafasi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumepata nafasi mbili za wazi tumekosa, lakini pia kuna namna fulani ambayo pia watu wetu fulani hawakuenda vizuri katika swala zima la kuhakikisha wanaisimamia kanuni. Kuna mara ambapo mpira unatoka wa kurusha, lakini ulikuwa unatuadhibu, lakini kuna mara ambapo watu wetu wamechezewa makosa, lakini mambo yalikuwa yakafanyika sivyo, lakini kuna watu walikuwa wastahili kuguswa kabisa katika uwanja, hawastahili kuguswa kabisa katika uwanja.
Watu wengi walitegemea kumwona Denis Nkane.
Na
Denis leo hajaonekana. Hii ndio dhahiri shahiri kwamba safari ya Yanga imeiva au
Biashara ni timu kubwa, ina wachezaji wengi, na niliwaambia toka juzi kuna wachezaji ambao waliumia. Usiku wa juzi tumekesha hospitalini, kuna wachezaji watatu ambao walipata shida akiwemo Collins Opare. Collins Opare alilazwa kwa muda wa masaa kama 7, lakini hata Dennis alikuwa na maumivu makubwa. Mwisho tukapata tiba tukarudi naye nyumbani, Collins akabaki kule, na leo asubuhi Nkane ameendelea kupata matibabu kwa sababu Denis Nkane ni anastahili kwenda Yanga kweli. Aya, anastahili kwenda Yanga, lakini sio tarehe hii, ni tarehe moja mwezi wa kwanza. Kwa mujibu wa makubaliano anapaswa kuwa halali mchezaji wa Young African, lakini mpaka leo alikuwa ni mchezaji wa Biashara United na tutaendelea kuwa naye kama afya yake itaimarika. Basi katika mchezo unaofuata, kwa maana ya mchezo wa tarehe 30 mkoani Lindi, ya Nkane mtamuona ndani ya uwanja, na baada ya hiyo nadhani ndio utakuwa mchezo wake wa mwisho kuitumikia Biashara.
Hatima ya makocha wawili, nini hatima walimu?
Siwezi kutoa hatima yote ya makocha wawili kwa sababu mimi niko free katika swala zima la ulau mchezo, nimetoka kule bila kuja nao. Kwa hiyo viongozi wako Musoma, wako na wale makocha, naamini wako Musoma kama siko leo wale makocha. Sijui nini kinachoendelea, lakini sijapewa taarifa yote na viongozi wangu juu ya nini kinachoendelea juu ya wale makocha, lakini mimi ninachojua niko kazini na safari inaendelea kwenda mkoani Lindi kwa ajili ya kutafuta alama zingine tatu baada ya hizi alama kuwa zimekataa.